This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jamani, karibuni sana Delamina Microfinance. Mimi kama balozi, kabla hata ya kusaini dili la kuwa balozi, ilinichukua muda kidogo kufanya research, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna dhamana kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo nilifanya research ya kutosha, nikaifuatilia kampuni ama taasisi mpaka nakuja kusaini, na leo mnaniona niko mbele yenu hapa. Maana yake ni kitu ambacho hakina ubabaishaji, kwa sababu najua kama kitu kitakuwa kina ubabaishaji, maana yake dhamana kubwa sana tutakuwa tumeibeba sisi kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo nimefanya research ya kutosha sana kwa muda mrefu, na nikajiridhisha kwamba Delamina Microfinance imejiridhisha na imejitosheleza vizuri sana. Mimi niseme tu kwa kifupi, hakuna maeneo makubwa ama sekta ambayo inasumbua sana katika jamii kama mitaji. Mitaji imekuwa ni changamoto sana katika jamii. Watu wengi sana wanashindwa kujikwamua kutoka sehemu moja na kupiga hatua za kimaendeleo kwa sababu ya kutokuwa na mitaji ya kutosha. Sasa unapokuwa na Delamina Microfinance, maana yake ni nini? Inakwenda kukopa wewe, unakwenda kunyanyua biashara yako. Kama ulikuwa na biashara yenye mtaji wa 100,000, unaongeza 300,000, unakwenda kunyanyua biashara yako. Kama ulikuwa na biashara yako ya milioni 1, unakwenda kuongeza milioni 2, maana yake unakwenda kunyanyua biashara yako. Kwa hivyo Delamina Microfinance ni sehemu sahihi. Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa mawe, nimesimama hapa kama ndugu yenu kuthibitisha kwamba Delamina Microfinance imejitosheleza mno. Niwakaribishe mashabiki zangu, lakini hata wale ambao sio mashabiki zangu niwakaribishe. Sisi hapa hatubagui. Hapa Delamina hakuna ubaguzi kwamba unaenda labda kwenye taasisi nyingine ama kampuni nyingine unaanza kubaguliwa. Hapana. Hapa tunamhudumia kila mtu kwa usawa. Kwa hivyo niwakaribishe, lakini pia si watu tu wa kawaida. Nije kwa wasanii wenzangu, waigizaji, watu maarufu, macelebrity, mnakaribishwa pia kuja kuchukua mikopo hapa, msione aibu. Mimi nilikuwa naongea na president, maana hapa ndo kuna changamoto kidogo kwa wasanii kwenye kukopa. Maana kuna wengine mpaka wametangazwa kwenye vyombo vya habari huko. Watu wanafikiria kwamba nikikopa nitatangazwa kwenye vyombo vya habari kama nilivyotangazwa kule. Kwanza tajiri, kitu ambacho amenifurahisha kwa nyinyi, kwa sisi wote ambao ni maarufu, kuna kautaratibu ka kukopa. Maana watu maarufu watu tunakale ka aibu aibu kwamba da nikionekana na sasa inakuwaje? Ukipiga simu kwa wewe mtu maarufu utapewa utaratibu mzuri sana ambao utalinda brandi yako. Tunajua sisi wasanii ama watu maarufu huwa tunajitahidi sana kulinda brandi zetu. Kuonekana umeenda kukopa waziwazi inakuwa kama inakushusha hivi. Lakini hapa kuna utaratibu maalum kwa ajili ya watu ambao ni macelebrity. Ukipiga simu, ukiniona mimi hapa Mr. Pimbi, ukiona huniwezi Mr. Pimbi ni mzee wa lopolopo, basi haya dada yangu Maimartha huyu hapa. Ukimwona unamuogopa dada yangu Maimartha, basi simu ipo, utapiga, utaongea na muhusika, meneja na watu wengine, watakukarimu vizuri, watakupa utaratibu mzuri kwa wewe mtu ambaye ni maarufu uweze kuchukua mkopo wako vizuri na mambo yako yaende barabara. Kitu kingine ambacho mimi binafsi kimenifurahisha, riba ni ndogo sana. Mimi na experience na mambo ya mikopo. Ukisikia mtu anakuambia eti sijawahi kukopa, ni muongo. Mimi na experience kubwa sana kwenye mambo ya mikopo. Lakini mkurugenzi nilivyomuuliza swala la asilimia, Akanitajia 10% tu. Kiukweli ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na makampuni mengine ama taasisi zingine zinazojihusisha na masuala ya mikopo. Kwa hivyo kama Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, balozi wa Delamina Microfinance, niwakaribishe sana mashabiki zetu, Watanzania wenzetu, lakini pia hata watu maarufu. Karibuni sana. Naitwa Mr. Pimbi.
Jamani, habari za saizi wanahabari, ni wakati mwingine tunakutana tena hapa. Mara nyingi tumekuwa tukikutana kwenye mambo tofauti, lakini leo hii tunakwenda moja kwa moja kugusa maendeleo yetu, vipato vyetu, ya kwa wafanyabiashara, watu wa kawaida, wafanyakazi maofisini, serikalini na watu binafsi. Tunafahamu kabisa umuhimu wa pesa. Pesa mwenzie, jamani, ni umuaminifu. Ukihitaji pesa ni vizuri ukawa na uaminifu. Delamina Microfinance wao wamekuja ili kutukomboa wafanyabiashara, kina mama wenzangu. Najua kina mama ni wengi wa kufanya biashara, mnapenda biashara. Delamina haijawasahau, imeangalia jinsi gani inaweza ikawalenga moja kwa moja. Mwingine atasema hii Delamina iko Tabata Segerea. Hapana, ni mbali. Basi jamani, msisahau wana matawi mawili na Mwanagati pia lipo. Lengo la Delamina ni kutukwamua, tuhakikishe tunapata pesa ambayo tutaifanyia maendeleo, lakini tutairejesha kwa wakati, tutairejesha kwa uaminifu. Azungumza balozi mwenzangu Mr. Pimbi hapa kuhusiana na riba. Riba ni kuanzia 10%. Tena hii 10% ni kwa mwezi mmoja. Watanzania wenzangu, tunajua kazi inaendelea, na tunajua kabisa mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, lakini imefika mahala sasa Delamina Microfinance wameamua kutusapoti. Najua kila mtu ana hamu ya kufahamu kuanzia shilingi ngapi Delamina wanakopesha. Jamani, kuanzia 100,000 mpaka milioni 100. Na unaweza ukaupata mkopo huo ndani ya siku moja iwapo tu umetimiza vigezo vyao na masharti. Na kwa mikono miwili naomba niwatangazie Watanzania, jamani, mkombozi wenu yuko mezani. Njoo ofisi za Delamina Microfinance, njoo uzungumze na wenye kazi hii mahsusi waliosomea. Watakusikiliza, watakushauri, watakuambia kwa jinsi ulivyo na vigezo vyako unapaswa kupata shilingi ngapi. Imefika wakati sasa twende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Tajiri yangu, hongera sana. Hii ni kasi ya Mama Samia kuhakikisha kila mfanyabiashara Mr. Pimbi anapata mtaji kwa njia rahisi, kwa masharti rahisi.
Kabisa kabisa.
Mikopo ipo mingi, lakini sio kama ya Delamina. Masharti ya Delamina Microfinance ni mazuri, rahisi, siku ya kupata pia siku ni chache. Kwa hiyo ifike mahali wafanyabiashara niwaambie rasmi kwamba rafiki yenu Delamina Microfinance amekuja. Sasa yupo Segerea. Wale wa Mwanagati na maeneo mengine yote msisahau kwenda ofisi ya Mwanagati. Of course, kutokana na maeneo yenyewe riba zina utofauti kidogo, lakini hapana shaka, jua tu Delamina Microfinance imekuja kwa ajili yako wewe Mtanzania. Mimi naitwa mtoto wa Jese, Maimartha wa Jese. Naomba niombe niwe moja kati ya wafanyabiashara wa kwanza kwanza kupokea mkopo. Jamani, naweza kupata mkopo?
Limesha. Mimi tajiri ashaninong'oneza, ameniambia kesho asubuhi nifike.
Wewe mwenzangu vipi?
Mapema asubuhi niko hapa.
Tutazingatia vigezo na masharti.
Kabisa.
Karibuni sana Watanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.